Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia kabichi kwa ajili tu ya kupunguza tumbo. Kama wewe huja subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, na weke katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia cabbage. Wengine hupenda kuita cabbage kwa ajili tu ya kupunguza tumbo. Je, ulikuwa unajua cabbage linaweza likapunguza tumbo lako kwa muda mfupi sana? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu cabbage ina vitamin C, ina vitamin A, ina vitamin K, ina potassium, ina magnesium, ina kila aina ya minerals ambazo ziko ndani yake, ambazo zitasaidia sana kuweza kupunguza tumbo lako kwa uharaka zaidi na kwa uweredi zaidi. Kwa muda wa siku chache tu tumbo lako litapungua kabisa kwa kutumia cabbage. Kama ulikuwa haujui na ulikuwa hausadifu kuwa cabbage hii hupunguza tumbo linaloning'inia, tumbo lililogoma kupungua, tumbo lililokatika, tumbo ambalo ni kubwa sana, au una minyamanyama, tafadhali cabbage iko kwa ajili yako. Tumia cabbage ili kuweza kusaidia vizuri kupunguza tumbo lako. Hebu tuendelea kuangalia video hii ili uweze kujifunza namna ya kutumia cabbage. Karibu sana. Vifaa tutakavyovitumia kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo letu, tutatumia vifaa hivi hapa. Kwanza kabisa tunahitajika tuwe na pilipili manga, kama jinsi ambavyo utaiona hapa katika video yangu kuwa hii ndiyo pilipili manga, na hakikisha unaweza ukatumia pilipili manga ya aina yoyote ile ambayo uko nayo. Pilipili manga ni nzuri sana kwa ajili ya kupunguza tumbo. Pilipili manga hufanya kazi kwa uwaredi na uzuri. Pia tunahitajika tuwe na hoho, ila katika hoho unaweza ukatumia aina yoyote ya hoho uliyokuwa nayo. Kama utatumia hoho kama ya kwangu, ukitumia hoho nyekundu, ukitumia hoho ya orange, yani utatumia hoho yoyote ile utatumia katika kutengeneza dawa yako hii ya kupunguza tumbo. Kama ulikuwa haujui, dawa hii ni nzuri sana na inasaidia sana kwa kuweza kupunguza tumbo lako kwa muda mfupi. Tuko na carrot, tuko na cabbage, tuko na hoho, tuko na pilipili manga, yani tuko na vitu kibao ambavyo vitapunguza tumbo lako kwa urahisi na kwa uwepesi zaidi. Kwa hiyo kata cabbage yako katika vipande vidogo vidogo kama mimi ambavyo nimekata mimi hapa katika video yangu. Sijataka kuonyesha katika video kwa sababu itachukua muda mrefu sana kuweza kukata hii cabbage. Kwa hiyo hapa nimepata cabbage yangu. Chukua hoho yako, anza kukata vipande vidogo vidogo. Sio lazima viwe vidogo sana, unaweza ukakata vipande vingine vikubwa vikubwa, yani ili mradi tu uwe na hoho la kutosha. Mimi hapa naonyesha tu mfano wa hoho ambayo tunatakiwa tuiweke. Baada ya kupata mchanganyiko wako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, ni mchanganyiko ambao una vitamini za kutosha, mchanganyiko ambao una virutubisho vya kutosha ambao vitaweza kupambana vizuri kuweza kuondoa huo unene ambao uko nao. Baada ya hapo nahitajika tuwe na maji, ambao maji haya ni maji ya kawaida kabisa, haina haja ya kutumia maji yoyote yale. Ni maji ya kawaida ambayo yanahitajika hapa kwa ajili ya kuweza kupunguza hilo tumbo lako. Baada ya kumaliza kupata maji yako hayo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, chukua sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa, hakikisha kuwa na sufuria safi na salama. Baada ya hapo, weka cabbage yako na mchanganyiko wote katika hiyo sufuria yako kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa kwenye video yangu. Baada ya hapo, weka maji yako hayo kiasi ambacho unahisi kinatosha kulingana na cabbage ambayo wewe umeikata. Baada ya kumaliza kupata kiasi hicho na kuweka vizuri, kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, chukua pilipili manga yako. Hii pilipili manga nitakwambia wapi tutaiweka baada ya kumaliza kutengeneza hii cabbage yangu. Hebu subiri ili utaweza kujua ni wapi inapohitajika. Baada ya hapo, chukua hiyo cabbage yako na weke katika jiko yako. Hakikisha kuweka moto mdogo mdogo, usika ule moto mkubwa sana, uwe mdogo mdogo sana kabisa. Acha ichemke vizuri kabisa, ila mimi napendekeza sana ukatumia cabbage nyekundu. Ni nzuri sana, zinasaidia sana kabisa kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo kwa muda mfupi. Nadhani utakuwa unaona hapo kwenye screen cabbage nyekundu zinafanana hivyo. Kwa hiyo ni nzuri sana, unaweza ukazitafuta, zinapatikana katika maduka yoyote yale ambako wewe upo. Chemsha cabbage yako hiyo mpaka pale utakapojiridhisha kuwa imechemka na cabbage yako imeiva kwa uzuri na kwa ufasaha. Kwa hiyo utachemsha kwa muda mrefu, lakini hakikisha tu kuwa cabbage yako imeiva na umepata harufu ile unaisikia. Yaani mwenyewe ukiwa unachemsha ile unapata harufu fulani ambayo inakushawishi uendelee kuipika, kwa sababu ni harufu ambayo ni nzuri, ambayo haikeri na ambayo harufu ambayo inaweza kustahamilika yani. Kwa hivyo basi, baada ya kumaliza kuchemsha vizuri kabisa maji yako hayo, nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza kuchemsha hili cabbage yetu. Hebu tusubiri kwanza. Baada ya kumaliza kuchemsha vizuri kabisa cabbage yako hiyo kama jinsi ambavyo nimekuonyesha katika video yangu, kinachofuatia utachukua glasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa. Chukua pia huu mchemsho wako ambao umeuchemsha, weka katika glasi yako. Unaweza ukatumia glasi, unaweza ukatumia bakuli, unaweza ukatumia hata humo humo katika sufuria. Inategemea na wewe mwenyewe ni wapi ambako unahisi ni salama na sahihi kwako. Hakikisha kuweka cabbage kiasi katika hiko glasi yako kama jinsi ambavyo mimi nimeweka hapa katika video yangu. Yaani katika hayo ukiwa na mimina, hakikisha unamimina na hiyo cabbage yako unamimina kabisa. Baada ya hapo, chukua pilipili manga zako kiasi cha robo kijiko au nusu kijiko cha pilipili manga zako, weka katika kinu chako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Anza kutwanga taratibu kabisa pilipili manga zako hizo, kama mimi ambavyo mimi nakuonyesha namna ambavyo ninavyotwanga, na wewe twanga hivyo hivyo guys. Baada ya kuwa umemaliza kutwanga vizuri kabisa mchanganyiko huo na ukajiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo umetwangika vizuri, umekuwa mlaini, umekuwa soft na unaoridhisha kabisa, kama ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu namna nilivyotwanga na namna ambavyo mchanganyiko wangu namna ulivyokuwa. Nadhani utakuwa unaona jinsi ulivyokuwa. Utaweka nusu ya kijiko cha pilipili manga zako katika hilo bakuli lako ulioweka hiyo supu yako, au unaweka katika hiyo glasi yako utakayoweka hiyo supu yako. Utakoroga vizuri kabisa mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri kabisa. Baada ya kumaliza hapo, utachukua chumvi kiasi. Chumvi tunaiweka kwa sababu ya kupata testi, yani ladha ya hii supu iweze kupatikanika ili kuweza kuinywa. Maana kunywa na kwenyewe inahitajika moyo. Kwa hiyo lazima uweke chumvi ili uweze kupata kitu ambacho unaweza ukakipitisha mwenyewe vizuri. Baada ya hapo sasa, hakikisha chumvi yako isiwe kupita kiasi, ila iwe ndogo kwa mbali sana. Wewe mwenyewe unaweza ukaionja kama mimi ambavyo nimevyoonja hapa. Nimeonja ili kuangalia chumvi imetosha au chumvi haijatosha. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa kuwa. Na ukisikiliza pilipili manga utaona ni jinsi gani ambavyo inavyowasha, yani inawasha kabisa. Kwa baada ya kumaliza kuweka hivyo sasa, mchanganyiko wetu utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Ila sasa kama utakuwa una vidonda vya tumbo, tafadhali utaishia hapa. Ila kama hauna vidonda vya tumbo, utachukua limao au ndimu, kwa sababu limao au ndimu lina utajiri wa vitamin C ambazo zitasaidia sana kuunguza mafuta ambayo haihitajiki katika tumbo lako. Hivyo utakamua ndimu yako hiyo au limao lako hilo kiasi kidogo kabisa, na utaanza kukoroga vizuri kabisa katika mchanganyiko wako huo, ili testi ya hii supu iwe tamu na yenye kuvutia, yani ukinywa nyingi uweze kupungua kwa uharaka, yani ndani ya siku 3 tumbo lako liwe limekwisha kabisa yani. Baada ya hapo sasa, mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia.
Je, unajua anatumia nani mchanganyiko huu? Anatumia mtu yeyote yule ambaye ana tumbo kubwa, anatumia mtu yeyote yule ambaye ana tumbo ambalo limekatika katika, yani limegemeka megeka tunasema. Anatumia mtu yeyote yule ambaye tumbo lake linaning'inia, anatumia mtu yeyote yule ambaye ana mikono makubwa, anatumia mtu yeyote yule ambaye ana vigimbi katika miguu yake. Kama una kigimbi ndugu yangu, mchanganyiko huu unakufaa sana, utasaidia sana kwenda kupunguza hicho kigimbi chako. Hivyo basi, kama unahitaji shepu nzuri na yenye kuvutia, mchanganyiko huu ni sahihi sana. Supu hii ya cabbage ni sahihi sana kwako. Je, unajua unatumiaje mchanganyiko huu? Supu hii utakunywa mara 2 tu kwa wiki, au ukizidisha sana utakunywa mara 3 kwa wiki. Ila tu hakikisha ukinywa iwe imeiva vizuri na iwe iko katika hali ya uvuguvugu au iwe katika hali ya umoto. Usinywe ikiwa ya baridi, na kama utaona imekuwa ya baridi, tafadhali mwaga na utengeneze nyingine. Ila kama utaweza kupasha, utaweza kupasha ili kuweza kuendelea na somo lako na kuweza kupata tumbo ambalo dogo na umbo zuri ambalo linalovutia. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia cabbage. Kama ulikuwa haujui kama cabbage ina siri na mfanano wa hali yake ya kipekee. Kama ulikuwa hausadifu hayo, tafadhali nenda mwenyewe katafute vitabu, nenda Google, angalia kazi ya cabbage katika mwili wako na utajua hichi ninachokiongea hapa namaanisha kwa ajili ya afya yako. Ila tu usisahau, kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri kwanza ukawasiliana na dokta wako kabla hujatumia cabbage yako hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Ila subscribe kama utakuwa unapenda video zangu, pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe na pia kuweka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini katika comment section. Jina langu kila siku nawaambieni, naitwa Cute Flora. See you next time. Bye bye.